Ndugu viongozi, kwa kawaida kote duniani kipindi cha uchaguzi hupandisha joto la kisiasa nchini. Pia kwa baadhi ya nchi kipindi cha uchaguzi pia huongeza tishio la uvunjifu wa amani. Ila tulichojifunza kwa wenzetu ni kuwa hili halitokei kwa bahati mbaya, linatokea kwa sababu wapo wanaotafuta kutumia kipindi hicho kama mwanya wa kuvuruga amani, na hawa wako nje ya nchi na ndani ya nchi. Nje ya nchi ni wale wanaohisi kwamba wakituvuruga yale wanaoyatamani kuyafanya ndani ya Tanzania, tukivurugana pale watapata mwanya wa kuingia na kuja kuyafanya yale wanaoyatamani, au labda watapata kubadilisha uongozi wa nchi, waje wale ambao hawakujengwa na misingi ile tuliyowekewa na wazee wetu waliotutangulia wakati wa uhuru, waweke wao ambao wanaweza wakawaweka mawazo yao kichwani na wakaweza kuendeleza nchi kama wanavyofanya katika maeneo mengine. Lakini wale wa ndani, kuna wawili wanaotumika na hao wa nje, lakini kuna wale ambao wanahaha kwa uchu wa madaraka na ulwa. Ameomba, amekosa. Kwa nini nikose? Kwa nini yule na sio mimi? Hao nao ni wavunjifu wa amani. Lakini ukiangalia kwa undani, hatuna imani, kwa sababu imani ndio inazaa amani. Wale wenye imani ya dini iwe yoyote ile, akikosa anamhidi Mungu, anasema Mungu hajataka mara hii, yani jipange mara nyingine. Lakini asiye imani ndio huo ugomvi, kwa nini? Lakini pia ngoja nichupie mti huu, labda kupitia mti huu naweza nikalipata lile tunda. Kwa hiyo unamkuta anachupia mti huu, mti ule, mti ule, ili kutafuta madaraka na ulwa. Wenzetu wanasema when the power of love overcomes love of power, tatizo linakuwepo. Yaani uwezo wa kupendana, upendo wa kawaida unapozidiwa na upendo wa madaraka na ulwa, lazima kuwe na tatizo. Na hiyo ndio hali ambayo tunaiona hapa ndani kwetu. Niwaombe sana viongozi wa dini, tufundisheni imani, tujazeni imani, tujazeni uungu ndani yetu, ili ukipata useme alhamdulillah, ukikosa useme alhamdulillah, na utafute njia nyingine ya uungu ya kutafuta unalolitaka. Tujazeni hayo. Kinachonipa matumaini ni kwamba hapa nchini kwetu viongozi wa kidini, kijamii na kisiasa walio wengi wamekuwa mstari wa mbele kuhubiri umoja, amani na utulivu. Wachache sana ambao wanahubiri yasiyo, na pengine ukienda kwa undani si viongozi sawasawa wa dini, wamevaa huo mwamvuli lakini wanafanya mengine. Lakini kiongozi wa dini, iwe ya Kiislamu, iwe ya Kikristo, iwe nyingine yoyote, monkeys wale wana imani zao, huwakuti wanafanya haya ambayo wengine sisi tunayafanya. Nami pamoja na viongozi wenzangu serikalini tumekuwa tukisisitiza kwamba nchi yetu Tanzania ina umuhimu zaidi kuliko sisi wenyewe, kwa sababu mimi ni mtu mmoja, nikiondoka atakayeumia ni wale walionizunguka ndani ya familia yangu, marafiki kidogo watasikitika, lakini kama nchi ikiharibika, ni jamii kubwa ya Watanzania tutaumia. Kwa hiyo nchi yetu kwanza na sisi binafsi zetu ni baadaye. Kwa hiyo tuitangulize Tanzania na kutambua kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi. Na haya ndio nayotaka mkayahubiri kwenye sala zetu za Ijumaa. Viongozi wenzangu wa kisiasa ni kudumisha amani kwa kuepuka migongano isiyo ya lazima. Na nayasema haya kwa sababu najua mkutano wetu huu Uko unaangaliwa na wengi nje ya ukumbi huu. Kwa hiyo naongea na wote. Nirudie kwamba tudumishe amani kwa kuepuka migongano isiyo ya lazima. Amani si kutokuwepo migongano au migogoro, lakini ni kutumia njia za amani kuondosha hiyo migogoro yenyewe, ndio kunakoleta amani. Kwa hiyo inapotokea kama wanadamu tutazozana, tutagongana, tutaleta migogoro, lakini inapotokea iwe ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kidini, tutumie njia zenye amani kutatua migogoro na kuleta amani. Si wakati wote silaha inaleta amani, hapana. Si wakati wote. Tuepuke lugha za kichochezi, bali tujikite katika kuwaeleza wananchi mipango ya maendeleo tulionayo kwa ajili ya taifa letu. Halikadhalika, hatuna budi kuzingatia maelekezo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama vitakavyokuwepo kuhakikisha zoezi la uchaguzi linaendeshwa katika mazingira mwafaka ya amani, utulivu na uwazi. Na hiyo ndio sifa yetu Tanzania miaka yote. Kwa hiyo twende tukadumishe hayo. Ndugu zangu, ingawa msisitizo wangu umeenda zaidi kwa viongozi wa kisiasa, ila unawahusu na wadau wengine muhimu kama waandishi wa habari. Hawa nao ni silaha muhimu sana. Ni kundi muhimu sana la kuhakikisha amani inakuwepo ndani ya nchi yetu. Kalamu zao watakayoyaandika aidha yataleta amani au yatakorofisha nchi. Na niliwaambia wakati nikitoa zawadi za waandishi bora wa habari kwamba silaha zao zinazidi bunduki. Bunduki ikilengwa inakupiga paku, unajua unapigwa na bunduki. Lakini kalamu ni hatari zaidi kuliko hata bunduki. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari mliopo na wanaonisikia, basi tuhakikishe kwamba nchi yetu kwanza kuliko maslahi yetu. Tangu mwaka 2021 tumechukua hatua mbalimbali kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari na kutatua changamoto za kiuendeshaji kwa baadhi ya vyombo hivyo. Tulifanya hivi kwa kutambua nafasi muhimu ya vyombo hivi vya habari katika kutaarifu umma mambo mbalimbali ya kuchochea maendeleo na pia ya kudumisha amani ndani ya nchi yetu. Na kama ambavyo niliwaasa wakati ule, basi niombe kalamu zitumike kuijenga nchi badala ya kuibomoa nchi yetu. Ndugu viongozi wa dini, aidha niungane nanyi kutoa rai kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na mamlaka zote zinazohusika kwa namna moja au nyingine kwenye mchakato huu kutenda haki wakati wote. Kule mwanzo nilisema dira yetu inasimamia misingi ya haki, lakini amani, utulivu na ustawi. Na nikasema kwa neno amani, utulivu na ustawi wa watu, viongozi wa dini mmebeba dhima hiyo. Lakini kwa upande wa haki, serikali na muamala wa sheria umebeba dhima hiyo. Kwa hiyo tuhakikishe haki inapatikana katika nguvu zote au katika ngazi zote, kwa sababu kwenye haki ndipo neema inasimama, kwenye haki ndipo baraka ya Mungu inashuka, kwenye haki ndiyo maisha ya watu yanapata ustawi mzuri. Kwa hiyo neno haki nalo ni la kulitilia sana maanani. Sasa kwa niaba ya Watanzania wote, ujumbe wetu kwa Tume ya Uchaguzi, simamieni haki na tendeni haki. Baada ya kusema hayo, nililisikia ombi la kakaangu Sheikh Chaurembo la kuwa na chuo pamoja na mambo mengine madogo madogo aliniambia ndani kule, lakini hapa nataka niseme hili la chuo kwamba sisi Waislamu tulipewa chuo kimoja, chuo cha Morogoro, kile serikali ilitoa ikawapa Waislamu chuo kimoja, lakini mwenendo wake Bado haujasimama sawa sawa, na ni baada ya miaka mingi. Sasa leo tunadai chuo cha pili. Ombi nimelipokea, lakini tutafakari kwanza. Chuo kile tulichopewa kinakwendaje? Tusije tukaanzisha cha pili ikawa tunaongeza dhima badala ya kupata maendeleo tukaenda mbele zaidi. Lakini mimi niko pamoja nanyi. Kama kuna haja ya kuwa na chuo, basi tukae tufikirie chuo cha aina gani, alafu tuone uwezekano wa kuanzisha hicho chuo. Lakini pia tuhakikishe kile kilichotolewa na serikali nacho kimesimama na kinakwenda vyema. Ndugu zangu, napoelekea kuhitimisha, nirejee tena shukrani zangu kwenu kwa kuandaa tukio hili muhimu. Na niwaombe viongozi wa dini muendelee kuwa mfano wa umoja na ushirikiano kama ambavyo mmekuwa mkifanya siku zote. Msichoke kuhimiza amani, umoja na mshikamano. Na hapa niseme niliomba ombi la ulezi, lakini kama mama nalea watoto wengi. Sasa nikisema nakubali kuwa mlezi wa UMATA, wengine wanasema tulikuomba ulitukatalia ukasema unalea watoto wengi. Kwa hiyo niseme nitakuwa mlezi wa jumuiya zote za nchi hii pamoja na UMATA. Kwa hiyo tunapokuwa na changamoto, tunapokuwa na shida, wasaidizi wangu wapo, tawaona, tutasaidiana. Nashukuru sana. Lakini kwa upande mwingine niwahakikishie ushirikiano wa dhati kabisa katika utekelezaji wa majukumu yenu. Mwisho kabisa, nitoe rai kwa Watanzania wote kujitokeza kwa wingi kupiga kura siku ya uchaguzi ambao ni tarehe 29 Oktoba. Tujitokeze na tutumie haki yetu ya kikatiba ya kuchagua viongozi tunaowataka. Mwisho kabisa kabisa, si wanasiasa tuna mwisho nyingi. Niwaombe ndugu zangu, muendelee kuliombea taifa letu. Tuliombee taifa letu amani. Amesema Sharif hapa, hatuchoki kukuombea, lakini wote kwa pamoja, kwa nia moja, tuliombee taifa letu. Mungu atuvushe salama, tuvuke salama kwenye uchaguzi na kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana sana sana, asanteni sana.
Takbir! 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 Asante.